Wow. Kwa hiyo for the girls tutavaa sare aina tatu. Look at that swan.
It's nice.
It's beautiful. It's beautiful. So yeah, thank you guys. Thank you. Thank you so so much. Yani sijui hata nawashukuru vipi. Hai, ni kuna muda kuna mtu kaniambia lala wewe. Ngoja nilale. Ngoja nilale maziwa yaweze kuendelea kujaa maana hata hapa yenyewe nimetoa.
Oh my God.
Oh, look at that. Manunu.
Yeah.
Kama nunu kamekuja. Kama nunu. I love you guys so much. You have no idea. I love you guys so so much.
Love to the world.
I love you guys so much. Sana sana sana. Nawapenda. Nawapenda mnaonipenda na msionipenda pia nawapenda. Tafanyaje sasa?
No negativity.
Ndio ishakuwa. Yeah, no. And look at that hat.
Cowgirl. Cowgirl vibes.
Girl. Clock it. Kama nunu.
Yani.
I love you guys. Haya, ngojeni nilale jamani. Tuende, I mean tukumbuke 40 tarehe 23 Julai. Please, please, please. Mwambieni mwenzako, mwambie mwenzako, amwambie mwenzake. Tell a friend, tell a friend. Yeah, so tukaeni mkao wa kula. Kutakuwa kuna vitu ambavyo tutakuwa tunavitangaza as we go. Kuanzia sare tutaitangaza, kuanzia sehemu ambayo itafanyika 40 na kila kitu. Kwa hiyo watu tu, mimi nimesema nitoe tu tarehe ili watu waweze kujiandaa. Kama uko una kitu cha kufanya, at least just save the date. Kwa wale ambao wako nje ya nchi na watapenda kushiriki kwenye kumcelebrate baby Olly pia mnajua kabisa kwa hiyo tarehe ni ngapi. Kama mnajua kabisa kwamba like tarehe ni 23, kwa hiyo unaanza kujikongoja kuanzia tarehe 21 hivyo. Kutakuwa kuna henna day, tutachora henna like a day before. So yeah. Haya, mimi nawapenda guys, acha mimi niondoke.
Hina.
I need to pumzika. Yeah, I need to pumzika. Sasa hivi nitakuwa naingia TikTok live. Kesho nitaingia na baba mtoto. Kesho nitaingia na baba mtoto. I'll make sure I'll do that. Kwa hiyo kesho kwenye around saa mida kama hii au hata earlier, I'll let you guys know. Okay? I love you guys so so much. Mwah, mwah, mwah. Hey guys, hebu oneni vikucha vyangu. Hivi ni vikucha vya mama mlezi. Hivi ni vikucha vya mama mlezi, unaviona? Napendaga urembo wa kucha. Lakini imebidi nifanye hivi.
Vikucha vya dada mtu.
Dada mtu si unaenda kumtoboa mwanangu. Dada mtu anaenda kumtoboa mwanangu. Haya, nawapenda guys. Bye. Mwah. Bye. Ananikanda maji ya moto. So yeah. Kwa hiyo like I'm doing good. Ila tu sinasikia pale ukipata nyingine kama unaenda kuchana unachana pale pale jamani. Sitafariki mimi. Chibaba yuko nyumbani. Baba Olly. Daddy Olly yuko nyumbani. Anakuja baadaye kumuona mwanae. Anasubiria foleni foleni ipungue. He has to come almost every day kuja kumuona mtoto. Sasa jamani, Baba Olly anakujaje hapa jamani? Chibaba yuko wapi? Whozu yuko wapi? Whozu yuko wapi? Mnaniuliza hayo maswali ya Whozu. Hasa anakujaje hapa? Atakuwaje yupo hapa masaa yote? Anakuja. Thank you for the hat. Anakuja, ananiona, anamuona mwanae, anaondoka. He, hata 40 haijafika. Nyinyi mnataka nini? Mnachokitaka ni kitu gani kitokee? Nyinyi, ukweni hapa. Kwa hiyo anakuja anamuona mwanae, ananisalimia na mimi. Tunakaa tunapiga piga story hivyo. Basi anaondoka zake anarudi nyumbani. 40 bado guys. Hey, nyie. Nyie. Sitaki. Nimesema bado mpaka miezi 6 ipite, miezi 6 ama hata mwaka. Miezi 6 hata mwaka. Au wakati Olly anatimiza mwaka mwakani, nakuwa niko na Yaani akiwa tuna celebrate birthday ya Oli ya mwaka mmoja, nakuwa niko na kama kana miezi 3 4 hivi, si ndio? Sema wallahi, the experience was just so nice. Sasa hivi nimesahau maumivu, nimesahau kila kitu. Nataka tena. Can you imagine? Nataka tena eti. Namuona kama Oli sijui kashakuwa. Namuona kama Oli kashakuwa. Au tufanyeje? Napokea maoni, napokea maoni.
Baby girl.
Tufanyeje? Oli hamwezi kumuona sasa hivi. Mtamuona when the time is right. Yeah, kwa sababu Oli ana vitu vingi. Yaani ana vitu vingi. Ana mambo mengi ya kuwaletea. Ana vitu vingi vingi vingi. Kwa hiyo mtamuona tu, msiwe mna haraka. Msiwe mna haraka. Oli mtamuona wakati wake ukifika ataonekana. Najua wote mnatamani kumuona, lakini mtamuona wakati mwafaka, wakati utakapofika mtamuona. Sema tu kafanana na babake.
Mama?
Kana babake. Maana lakini ana mix.
Ana mix. Ana mix.
Amechukua lips zangu though. Ana lips zangu.
Kashunu.
Kichwa ni cha babake kashunu. He is a sweet boy. He is a sweet boy. Kwa hiyo lips amechukua lips zangu. Pua akachukua pua ya babake. Hapa kwa babake.
Wanaenda kumwedit wewe kwenye AI. Wanaenda kumwedit kwenye AI.
Msije mkamwedit mtoto wetu.
Yani hapo characteristics unakuta mtu ana note down.
Yeah, Chibaba ana nini? Ana damu kali sana. Ana damu kali sana. Oli amelala, amenyonya kalala. Hapa nasubiria tena, tayari nimeshampampia maziwa, akiamka anapewa maziwa. Hivyo anaamkaga saa 6 saa 7 usiku, yani saa 6 saa 7 ndo muda wake wa kuamka. Akiamka
Ah, imeenda.
mpaka saa 12. Kwa hiyo hatulali. So yeah, kwa hiyo hasumbui, sio msumbufu. Like mtoto wangu nahisi ni mpole, lakini akiwa na njaa ndo analia sana. Katalia sana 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 kakiwa kana njaa au kakiwa kamepupu, hapendi uchafu. Akipupu, akipi, lazima anaanza kukereka. Nahisi sijui ile pupu sijui inamchoma, sijui inamkera. Kwa hiyo kanakuwa kanaudhika. So lazima umchange ndo anarudi tena kulala. Lakini hana nini? Hana usumbufu kabisa. Hivyo tu because anakuwa yuko macho because he sleeps most of the time during the day. Kwa hiyo akiamka usiku ule kimbembe. Kimbembe, let me see. Unaandika nini na wewe?
Nataka na kucheka huku. Nataka
Ona huyo anakaa na nini? Ona huyo anakaa. Sasha sipendi, achana mimi. Okay. Haya, kwa hiyo sasa hii live nikiwa nataka kutoka nafanyaje? Au ndo inabidi maana naonaga watu wanaingia live muda mrefu.
wapi tena wabonyeza?
Kwenye TikTok watu wanakaaga live wanakaa au ndo
Wanakaga muda tena mida yao most of the times wanaanzaga saa 7.
Oya?
What is this?
Nisitoke wamesema usitoke kwanza, usitoke kwanza.
Hapa. Mwacheni anti yangu. She needs to rest.
Yaani hapa nimeambiwa natakiwa nilale ili maziwa ya haya.
Kama saa 2 hivi afu atarudi.
Kwa hiyo hapa sash zinaenda pu, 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 pu.
Yeah. You know these gifts, you can change them to cash.
Really, how do you do that?
I'll show you.
I'm not a TikTok, like mimi napenda tu TikTok siku hizi kwenye hivyo kwenye kupost kwa sababu watu wa Instagram
Send more gifts, guys.
Watu wa Instagram wana nini?
Tunagawana.
Naonaga watu wa Instagram wako so negative. Watu wa TikTok nawapenda.
Wa Insta, TikTok, they're very lovable.
Yes, I like TikTok people. And ndio maana siku hizi hata sipendi Instagram sana.
Insta jau.
Insta jau eh?
Jau sana.
Insta jau.
Kwa sababu naomba ya TikTok.
TikTok is bae. TikTok is bae.
So guys, this was
Send more gifts. Oh my God, Mariam. Who nani? Mary Kayuni. Thank you.
kwa hizi ndo zinakuwa ni gifts hizi.
Gifts, yeah.
Alafu kuna yale makubwa makubwa yanatokea.
Malaika, thank you.
Kuna yale makubwa makubwa yanatokea hapa yanafanya puu.
Hey, wanatuma rose nyingi.
Yanafanya. Oh my gosh, Malaika.
25.
Thank you, Malaika. And who is that? Prophet.
Yeah, imeondoka.
Prophetess. Thank you. Thank you guys. Thank you so much. Asanteni sana. 40 nimesema hivi jamani, ni Julai tarehe 23. Lock the date, seal it, underline, bold, italic, kila kitu. Alafu tutajua as we go, nitatoa kwa sababu kutoka kuna kanzu, kuna sare ambazo zitauzwa kwa bei tofauti tofauti.
Hata the guys kuna watavaa kanzu nyeupe au ni hiyo sare wanashona vitambaa vyao.
I think ngoja leo Chibaba akija nitamuuliza amedecide vipi kuhusu the guys, lakini kwa wanawake kutakuwa kuna sare aina tatu. Hey, unaona ikitokea imekuja nini?
Ooh, yeah.
Thank you, thank you so much.